Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika mwendelezo wa madarasa yetu. Bila kupoteza muda tutahitaji leo niende chap chap kidogo, ili sababu darasa yenyewe ni refu kidogo. Sasa niende chap chap ili siwe refu, lichukue dakika chache tu liweze kuisha. Ama nikienda taratibu basi litachukua dakika nyingi. Niombe tu darasa la leo ni darasa muhimu sana, darasa zuri sana, darasa kubwa na ambalo litakuwa nusura kubwa kwako wewe na familia yako na watu wako karibu. Hivyo usione uvivu kunifuatilia mpaka mwisho wa darasa hili. Darasa la leo si lingine, nazungumzia siri na maajabu yaliyoko ndani ya mti wa mwarobaini. Wengi mwarobaini mnausikia ama mnauona, lakini hamuujui. Je, unaufahamu mwarobaini? Sasa leo twende pamoja nikuelezee mwarobaini huu. Kwanza, kwa nini umeitwa mwarobaini? Kwa nini umeitwa mwarobaini na asili yake ni wapi na una siri gani? Una nguvu gani ambazo Mungu ama Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka hapo katika mti huo? Nikombe tu kwanza subscribe, kisha like, na kama una jambo pia si vibaya na kuomba comment pale, uliza kama tukuelewa, nataka ufafanuzi basi tu hata pongeza shukrani kwenye eneo la comment. Naomba usichoke, twende pamoja mpaka mwisho ili uwe upate faida. Sababu kwanza nitaelezea mwarobaini yenyewe, historia yake, unatibu magonjwa gani, matatizo gani, lakini pia nitaelezea jinsi gani matumizi yake, unafanya fanyaje ili uweze kutumia. Kwa matumizi yatakuwa sehemu ya mwisho. Sasa huko ndio sehemu yenyewe tamu. Naomba usikose, usiishie njiani, twende mpaka mwisho. Mti huu ni mti ambao una siri kubwa sana. Mwarobaini. Mwarobaini ama kisayansi unaoita Azadirachta indica. Azadirachta indica ni jina la kisayansi. Kiingereza unaoita neem tree. Neem tree na Kiswahili tunaoita mwarobaini. Mti huu asili yake hasa umetokea kwa bara Asia, katika nchi ya India na Burma, nchi ya Burma. Huko ndo maarufu sana mti huu. Lakini kwa sasa hivi umeenea sana katika nchi za kitropiki karibuni zote mwarobaini unapatikana. Na kwa sababu mti huu pia una uwezo mkubwa sana kuhimili ukame, kuvumilia shida zote mti huu. Kwa nini umeitwa mwarobaini? Mti huu umeitwa mwarobaini kwa sababu wazee wanaamini kwamba unatibu maradhi 40. Kwa maana hapa ndio maradhi 40. 40 ya maradhi. Haimaanishi kwamba anatibu maradhi 40, hapana. Inamaanisha kwamba hapa ni 40 ya maradhi. Maradhi uliokuwa nayo yote yanaingia ndani ya 40. Haimaanishi kwamba maradhi 1 2 3 4 5 6 mpaka 40. Mtu mmoja awe nayo yote 40, hapana. Inaweza kuwa mawili, matatu, ama moja, ama sita, ama saba, lakini maradhi yote ulikuwa na wewe na alikuwa nao mwingine, alikuwa na mwingine, ukijumlisha inawezekana maradhi yakafika hata 60, tofauti tofauti, watu kama 20 mkawa na maradhi 60. Lakini wote mkatibia 40 na mkapona. Kwa nini tumesema maradhi ni 40? Mbona maradhi ni 60? Maana kila radhi uliokuwa nalo linaingia katika hesabu ya 40. Na kwa maana hiyo hapa ndio 40 ya maradhi. Kwa maana hatima ya maradhi. Unaposema za mwizi 40, haimaanishi kama mwizi aibe siku 40 ndo anakamatwa. Unaweza anaiba miaka 20, 30, miaka 10 anaiba kila siku, lakini mbona hajakamatwa? Miaka mitatu, miezi 6, mwisho wa siku unakuja anakamatwa, aidha anauawa ama anafungwa jela. Lakini ameshaiba miezi 6, miaka. Na kati tunaambiwa na wazee mtaani wanasema Waswahili za mwizi 40. Kwa maana yake nini? 40 yake ndo hatima yake. Kwa maana ataiba miaka 10, 20, lakini siku ikitimia 40 yake, basi hapo sasa ndio mwisho wake atakamatwa. Kwa 40 ya kitu sio kwamba siku 40 katika hapa. Kwa 40 ya 40 hapa inamaanisha maradhi yote yale yanaingia ndani ya namba 40. Hakuna maradhi yaliyoandikwa kwamba maradhi haya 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 kwa maana 1 mpaka 40 yanatibiwa na 40, hapana. Maradhi yote yale yanaingia katika hesabu ya 40 ambayo yanatibiwa na 40. Lakini pia 40 ndio 40 ya maradhi. Kwa maradhi yote ukifika hapa sasa imefika hatima yake, na hapa sasa 40 yake imefika, kwa hiyo yanamalizwa. Na hiyo umechukua wazee kutokana na asili ya kwamba wanasema mtu kabla hajafa inanadiwa kwa mujibu wa mafundisho ya dini, inanadiwa mnada mbinguni kwamba fulani bin fulani marehemu mtarajiwa siku 40 kabla, siku 40 kabla kifo chake. Malaika wanajua, isipokuwa majini na binadamu ndio hawajui. Unaona? Na wanyama pia wanasikia, Lakini kwa sababu hawezi kusema kwa fulani bin fulani ni marehemu mtarajiwa siku 40 kabla. Na mtu anapofariki kuna siku 40 mbele tena ambako mifupa inaacha nyama, kitu kama hicho. Kwa sasa hapo kuna ni swala ambalo ndo wazee wakachukulia ile 40 wakaupa mwarobaini huu, lakini kweli kwa nguvu na uwezo ulionao mti huu ni kweli kabisa, hapa ni 40 ya maradhi. Tena pamoja, mti huu kama nilivyosema umetokea maeneo ya India na huko nchi za Burma. Uliingia kwetu nchini kwetu, katika nchi zetu hizi ndio tuna Wahindi katika karne ya 19. Na mti huu bwana una uwezo mkubwa sana kutibu magonjwa yoyote yale yawe ndani ya 40, katika hesabu ya 40. Yaani andika maradhi 40 kwa pamoja na unajua yoyote yale yapange hapa 40 yanatibiwa. Mti huu umetumika kwa maelfu ya miaka huko India kama tiba ya maradhi mbalimbali. Sasa siri nyingine wapeni, mti huu pia unatibu maradhi mbalimbali. Kwa mfano unatibu na kupoza maradhi, kwa mfano maradhi ya mfumo wa kusaga chakula, yani mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kama una shida ya digestion disorder, yani mfumo wako wa kusaga chakula hauko vizuri, chakula kisagwi vizuri, unapata shida kwa kusaga chakula, basi dawa hii itakusaidia sana. Lakini pia malaria, pia kansa, kisukari, magonjwa ya ngozi, fangasi na kadhalika. Kata tawi la mti huu ufanye mswaki ili kusafisha na kutunza afya ya fizi na meno. Kwa mti huu pia ni mswaki na hutumika sana enzi hizo kama mswaki. Hutumika sana enzi hizo kama mswaki kwa wazee wetu wa zamani. Pindi unaingia utamzee anazeka na meno yake yote yote 32, meno safi yanang'aa. Kwani magome ya mti huu pia hutumika kusafisha nini? Kusafisha meno na kufanya meno yang'ae. Magome ya mti huu. Usiangalie ule uchungu, hasi mchungu, wewe angalia faida, usiangalie uchungu, jikaze ndugu yangu. Na kuna dawa, baadhi ya dawa za meno, toothpaste, yani toothpaste za kizungu za kisasa zimechanganywa na magome ya mwarobaini. Zipo dawa ambazo zimechanganywa na magome ya mwarobaini kwa ajili ya kusafisha meno. Mafuta ya mti huu pia hutumika kutengeneza sabuni na vipodozi mbalimbali tunavyotumia, yani sabuni dawa na vipodozi dawa. Unaogea na ngozi yako inakuwa salama salimini, inang'aa, inakuwa iko vizuri kabisa, haina magonjwa magonjwa na nini. Lakini pia mti huu hutumika kutengeneza dawa ya kuua wadudu waharibifu, wadudu waharibifu wa mazao shambani. Pia mti huu ama majani ya mti huu mwarobaini, maji ambayo yamechemshwa, majani ya mwarobaini yanatumika kuoshea vidonda. Chukua majani ya mwarobaini kiasi cha lita moja, amini kiganja kimoja, majani ya mwarobaini kiganja kimoja, maji lita moja, chemsha, kisha oshea kidonda chako. Hata kama mtu ameungua na moto, bandua ngozi ile ya juu, kibaki kidonda kile chenyewe, so original kile chenyewe cha ndani kile, kioshe na maji ya mwarobaini, kitapona haraka, sababu kinaondoa maambukizi na kinaua bakteria wote ambao wanaweza kushambulia donda, donda lisipone. Kwa hii ni nzuri sana, ni antifungus, antibacterial na antibiotic moja nzuri sana ya asili. Pia mwarobaini kwa ujumla hapa, kwa summary sasa, ni summarize. Mwarobaini kwa kifupi unatibu minyoo yote tumboni, minyoo ya aina yote tumboni. Minyoo mwarobaini, minyoo haikai mo tumboni, lazima itakufa tu. Sasa unatumiaje? Nitaelekeza mwishoni matumizi ya mwarobaini huu kwa ajili ya mambo yote ambayo nitaeleza hapo juu. Unafanya fanyaje? Twende pamoja utaelewa. Minyoo yote tumboni inatibiwa na mwarobaini, lakini pia homa zile homa za malaria na zile homa za jioni jioni. Kuna mtu kila jioni anajisikia homa, kila jioni anajisikia homa, kabali baridi homa, na homa za malaria, sijui typhoid nini, kwa mwarobaini zinatibiwa vizuri kabisa. Pia kikohozi, mwarobaini unatibu kikohozi. Tafuna majani ya mwarobaini, tafuna majani ya mwarobaini. Uko na kikohozi, tafuna majani ya mwarobaini, usijali uchungu. Uchelewe kupona, siku mbili tatu tu utasikia kikohozi kile kwisha kabisa. Tafuna asubuhi, mchana, jioni, nadhani asubuhi unaamka uko vizuri kabisa, kikohozi chote kwisha. Kama bado endelea tena siku ya pili, bado endelea tena siku ya tatu, utasikia kikohozi kimekwisha tayari, umeanza kubanja. Sababu hii inaenda kuua bakteria kwenye koo unasababisha ile nini, Sababisha hali ya kikohozi kwenye koo na mfumo ule wa hewa. Dawa nzuri sana. Pia natibu mwili kuwaka moto, sikia mwili unawaka moto na nini. Pia natibu kuharisha. Pia natibu mwarobaini, unatibu vidonda vya tumbo. Unaweza kuchukua majani ukatafuna kwa ajili ya kutibu madonda ya tumbo ama kutibu kuharisha. Vumilia la uchungu. Ama ukishindwa utasubiri utapata maelekezo ambayo nitatoa huko chini, jinsi ya kutumia mwarobaini. Haya, pia mwarobaini unatibu matatizo ya macho. Wewe ambaye una shida kuona mbali, uone vizuri, basi tumia mwarobaini jinsi nitavyoelekeza hapo chini. Pia mwarobaini unatibu magonjwa ya ngozi. Magonjwa ya ngozi. Magonjwa ya ngozi. Pia mwarobaini unatoa uchawi wa aina yoyote mwilini. Unatoa uchawi na kutibu maradhi yanayosababishwa na uchawi na majini. Hapa tutapiga msumari hapa. Maradhi yote nasema kwa juu, yote nasema kwa juu, yote nasema kwa juu yana pande mbili. Kuna ambayo yanasababishwa na mashetani wa kijini wanaotumwa kichawi, kuna ambayo yanasababishwa na uchawi. Lakini pia maradhi hayo nasema hapo juu yapo yanasababishwa na sababu za kawaida za kibiolojia. Unakuta mtu ameshahangaika sana, kaenda hospitali hii, hospitali ile, hospitali ile, lakini nafuu hapati wala matokeo hayaoni. Ni wazi kwamba maradhi yako wewe itakuwa yamesababishwa na njia nyingine na sio njia ya kibiolojia. Huenda umesibiwa na uchawi ama umetupiwa jini wa kichawi, shetani kakuvamia wewe. Kuna kansa zipo, kansa za kibiolojia na kuna kansa zinasababishwa na majini. Na maradhi mbalimbali tu. Kuna mtu aishi kuumwa homa kila siku, homa homa homa, homa hazipoi, dawa na dawa, homa zitoki. Kumbe yule bwana akipimwa tatizo halionekani, mzima wa afya. Sasa hii ni kwamba huenda homa yake imesibiwa na jini ama uchawi. Sasa vyote hivi mwarobaini unatoa. Vyote hivi mwarobaini unatoa. Iwe maradhi ya kichawi, iwe maradhi ya kishetani, iwe maradhi ya kijini, iwe maradhi ya kibiolojia, mwarobaini unang'oa vyote hivyo. Mwarobaini una nguvu kubwa sana kiroho. Kama ilivyo mti ni mti mvumilivu, ni mti ambao unavumilia hali zote za ukame. Hivyo hivyo ni ukijua namna kutumia, jinsi ya kutumia katika kama kinga katika nyumba ama katika mwili. Ukijua namna kutumia mti huu, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu atakukinga. Unakuwa na sababu kubwa sana ya kinga. Mwarobaini unaweza ukautumia ukielekeza na maarifa yake na kwa dua yake maalum, unaweza kutumia hata kumuua adui yako na akafa. Sasa huko sijafika, sio darasa la leo. Na pia darasa hilo sitalitoa sababu wasio toka fanyana wakaumizana. Mwarobaini huu unaotumia kwa dua maalum kumwangamiza adui yako, na kweli awe adui kweli. Hata kwa Mwenyezi Mungu ukienda kusimama akhira, ile bwana awe kweli adui kweli. So mtu tu kwa usuda zenu, kwa vita vyenu vya kipuuzi, unaamua kumfanya hivyo. Ndugu yangu, utabeba dhima kubwa kesho akhira, utakuwa mwenye kuulizwa na kwenda kujibu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nasema darasa hilo la jinsi ya kumuua mtu kutumia mwarobaini siwezi kulitoa hilo darasa mtandaoni. Sasa nakuja sasa jinsi gani ya kutumia mwarobaini. Mwarobaini una matumizi mawili, moja, matumizi matatu. Moja, kuna njia ya mvuke, kupiga nyungu. Unapokuwa na homa, maradhi kama hayo na mengineyo, chukua mwarobaini, chemsha majani, chukua majani ya mwarobaini, chemsha, kisha jipige nyungu. Sawa? Jipige nyungu, inshallah siku yako itaondoka. Hiyo namba moja, piga nyungu. Lakini la pili, njia ya pili ni njia ya kuoga. Chukua maji, chemsha ya moto, kisha ukishaandaa kwenda kuoga, umeshatoa jikoni, Chukua maji ya arobaini ya majani ya mwarobaini, dumbukiza, kisha nenda kaoge maji hayo, inshallah matatizo yako yataondoka. Njia ya tatu ni kuchemsha majani ya mwarobaini na kunywa kikombe asubuhi, kikombe jioni, kikombe asubuhi, kikombe jioni, kikombe asubuhi, kikombe jioni. Hii ni njia ya tatu. Sasa kiasi gani? Majani yenyewe yanatakiwa yawe majani yasiyozidi 40. Chukua majani ya mwarobaini 40. Hapa tunaingia katika siri ya mwarobaini. Chukua majani yasiyozidi 40. Chemsha katika maji yasiyozidi lita moja. Lita moja ya maji ama lita 2 za maji, yasizidi hapo. Vizuri, fanya lita 2, fanya lita 2, maji lita 2. Ila kichemka itapungua kidogo, itapungua kidogo. Maji lita 2, unakunywa kikombe asubuhi, kikombe jioni. Kwa hiyo ambayo ushaugua muda mrefu, fanya hivyo mpaka siku 21 uone matokeo. Naamini ndani ya siku 7 matokeo utayapata. Kwa kunywa kwa staili niliyoelekeza hapo. Lakini pia koga maji yako ya moto. Ukishachemsha maji yako ya moto, chukua majani ya mwarobaini, majani 40 yatupie juu ya maji ya moto, yakae kama yapoepoe kidogo, kisha chuja maji yako, yatupie mpaka maji yatapopoa yale, yatapopoa maji yako ambayo ni ya kuogeka, vuguvugu kuogeka. Chuja maji yako, nenda bafuni, kaoge maji yako. Hii njia wanatumia sana Wahindi sana. Wahindi wanatumia sana njia. Kule India ni maarufu sana, Wahindi wengi wanatumia sana njia hii. Anachemsha maji yake, anamimina kwenye jacuzzi ama unasema bathtub, sehemu ya kuogea ile, kama ni kwenye ndoo manini, kisha anatia maji na mwarobaini, anatia mle, kisha anakwenda kuoga ile maji yakiwa na majani yale mle ndani. Anaoga, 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 anaoga. Kufanya vile anakinga ngozi yake dhidi ya maradhi, lakini sisi tunafahamu kiroho pale anachukua kinga dhidi pia ya uadui, dhidi ya uchawi, majini, husda. Kwa maana akifanya vile kwa josho hilo, hakuna uchawi utakaomsogelea, wala shetani atakayemsogelea, atakayemvamia, wala si vijicho wala husda, husda si ni vitazomeingia. Mwili wake utakuwa una kinga imara dhidi ya kila kitu, maradhi ya kawaida na pia shari za mashetani na majini na uchawi. Kwa kuoga kwa staili ambayo nimeelekeza hapo. Kwa kuoga kwa staili nimeelekeza hapo, chemsha maji yako, tia majani, baada ya kuipua tia majani ya mwarobaini, kisha nenda kaoge. Chemsha mwarobaini, majani 40 mwarobaini, majani 40 mwarobaini, piga nyungu. Chemsha majani 40 ya mwarobaini kwenye maji lita 2, kunywa asubuhi kikombe, asubuhi jioni. Kwa hiyo mtu mzima kikombe kile kidogo. Ndugu yangu, ukifanya hivi hakuna maradhi yatakayosalia. Baada ya muda fulani utajisikia uko huru, nafuu utapata kubwa sana, utajiona kwamba da, kweli ulikuwa kama umefungwa. Fanya hivi, utanitafuta kwenye comment hapo au namba zangu za simu hizo hapo, utakuja kunishukuru ndugu yangu. Nimekupa darasa la bure hilo. Nashauri dawa yako yote utakayoiandaa vizuri, mkabidhi Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu atie baraka zake, sababu yeye ndio analeta maradhi, anayezidi maradhi ya kuingie, na yeye ndio anayeondoa. Hii miti yeye ndio kaiumba, na yeye ndio ameweka siri na nguvu na uwezo ndani ya hiyo miti. Basi rudi kwake yeye kutaka idhini, ya Rabbi, natumia mti wako fulani fulani, naomba mti huu ukawe sababu ya kuondoa yanayonisibu mwilini mwangu. Kwa idhini yako ya Rabbi, naondoa kwa mti huu, kwa dawa hii nayotumia mti huu fulani fulani, naondoa ya Rabbi maradhi kadha wa kadha wa kadha, shari za mashetani, majini mwilini mwangu, uchawi na ung'oa. Yani mimi sasa baada ya kutumia dawa hii nabaki kuwa ni mtu huru, nilisalimika na shari za hayo niliyosema. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Basi tumia, utaona majibu haraka mno. Wewe Muislamu somea na sura za shifaa zile, ama aya za shifaa, aya tu shifaa, ama uwezi soma zile sura ambazo ni super, kul a'udhu birabbin nasi birabbil falaq na kul huwallahu tatu tatu ama saba saba, somea na kursiu saba. Basi umeshindwa kursiu saba peke yake, umeshindwa basi alhamdu saba peke yake. Lakini hakikisha kwamba umejikabidhi kwa Mwenyezi Mungu katika hilo unalofanya, sababu Mungu ndiye anayeondoa. Hivi vingine vyote ni sababu. Na wewe ambaye si Muislamu, ndugu yangu ambaye Mkristo ama sio ama Mhindu ama vipi, basi Hiyo dawa isomee ama ifanyie maombi kwa dini yako, ifanyie maombi yanahusika na nini na tiba, kisha tumia. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utaona maajabu makubwa sana. Basi niseme tu kwa leo mimi sina la ziada, nataka niwaletee faida hiyo, na nadhani nimewakilisha. Niombe tu mkafanye na sio mkajaribu. Wewe ambao umeteseka muda mrefu na maradhi, msukosuko, sijui maradhi ya nini ndani ya mwili wako, maradhi yoyote masimama na hii mwarobaini, iwe kansa iwe nini iwe nini, maradhi yoyote yale simama na mwarobaini kama nilivyoelekeza, yawe maradhi ya kichawi, yawe maradhi ya nini. Sisemi kwamba dawa za hospitali usitumie, nenda hospitali kapimwe, tumia dawa kama kawaida, lakini mwarobaini pia tumia, utaona maajabu makubwa sana. Maana hizo dawa hazikuletea effect katika, kama kutumia mwarobaini na hizo dawa zitumia wewe hazitakuwa na effect, basi tumia. Kwa hiyo maradhi yote ulikuwa nayo yote ya kichawi au ya kibiolojia, tumia mwarobaini na inshallah utakuwa na nafuu kubwa sana. Basi mpaka hapo niseme kwamba tu usisahau kusubscribe na kushare video hii, share linki ya channel yangu hii. Ukishare link ya channel yangu hii kwa ndugu zako, jamaa zako, rafiki zako walioko ndani na nje ya nchi, utakuwa umefanya sadaka. Na kufanya sadaka, dua kubwa nayokuombea, dua kubwa ambayo mimi nakuombea mimi ni kwamba yote atakaye share video, yani linki hii ya channel hii, Mwenyezi Mungu amuondoshee kila matatizo aliyokuwa nayo, na kila mazito aliyokuwa nayo Mungu amfanyie kuwa mepesi na ampe kila analotarajia katika ya kheri. Amin. Amfule riziki zake na amwepushe na maradhi na msukosuko na matatizo makubwa makubwa na madogo, na Allah akamfungue vifungo vyote vifungwa, vifungo vya kijini vya kichawi, Allah amfungue na amuondoshee misukosuko yote aliyokuwa nayo, na ampe amani na furaha, na ampe wepesi katika uzito aliokuwa nao, na Allah amrejeshee furaha yake ambayo imepoteza kutokana na msukosuko na maradhi imepotea. Sasa Allah amrejeshee na aishi kwa furaha na amani. Amin. Basi niseme tu wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.